Akizungumza mjini Kakamega katika ukumbi wa Magharibi baada ya zoezi hilo, Felix Tanui alithibitisha kwamba walikuwa wamekusanya maoni ya ndani kutoka kwa umma kutoka kaunti tofauti katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Felix Tanui. I'm the Director of Programs in the Executive Office of the President and also the team leader of the Western Circuit in this very important exercise of public participation. We are all aware that on the 14th of October, 2025, the Executive Office of the President published the call for memoranda from the public and all the stakeholders on two very important documents. One is the policy on the ethnic minorities and marginalized communities, and also the bill on the ethnic minorities and marginalized community. We have been in the Western region for 4 days now. We began in Busia County. We went to Bungoma. Yesterday we were in Vihiga, and today we are here in this great county of Kakamega. Why are we here? We are here to collect the views from the public on the two documents that I have mentioned. This is in line with the Constitution to ensure that before a policy is passed, before any bill is passed, public participation is very important. And that is why, therefore, we're here. We have gathered very insightful views from the residents of the four counties of Western Circuit. We have also received views, memoranda, both written and verbal as well. We also had provided an email address, and our team is also collecting and collating all the information and the views from our public through the email address as well.
Sera na mswada huo unanuia kuhamisha maendeleo ya Kenya kutoka kwa kutengwa hadi kwa ujumuishaji sawa, kwa kutambua kuwa ukuaji endelevu na mshikamano wa kitaifa hutegemea ushiriki kamili wa jamii zote. Hii inaambatana na mpango wa kupendeza wa serikali ya Kenya Kwanza wa kutunga sheria juu ya jamii ndogo na jamii zilizotengwa zilizowekwa katika vifungu cha 10, 56 na 260 vya katiba.
I really want to appreciate the people of Kakamega County and all the other three counties as well for coming out in large numbers. We first need to be cognizant of the fact that since the promulgation of the Constitution in 2010, Article 56 and Article 100 of the Constitution, Parliament was expected to enact laws that will then allow the implementation of those articles in the Constitution. Unfortunately, for 15 years, that has not happened. I really want to thank His Excellency the President because he has taken it upon himself to ensure that these two articles are implemented.
Wakazi wa Kakamega walijitokeza kwa idadi kubwa wakitoa lalama zao huku wakiitisha usaidizi wa serikali.
Sisi tunataabika sana, tuna shida kubwa. Sisi hatulii kuwa sisi hatuna vitambulisho, vitambulisho tuko nayo. Hatulii kuwa sisi hatuna mashamba, shamba tuko nayo. Lakini je, hizi mashamba ambayo kwamba tuko nayo na vitambulisho ambayo kwamba tuko nayo tunaipata kwa urahisi kama vile wewe pengine na watoto wako mnavyoipata kwa urahisi?
Nina nafasi mzuri ya kushukuru Mungu kwa sababu ya rais ambayo tuko naye leo kufika kiwango kama hiki, kuhakikisha ya kwamba tunaweza kuwa na vikao kama hivi tusemesane.
Nikiripotia Pendo TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.